Mheshimiwa C.E.O, tumeshuhudia tukio kubwa la kihistoria, Simba na Vodacom wameingia mkataba partnership, lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na soka la vijana ndio wanaenda kunufaika zaidi na partnership. Kulikuwaje? Na ulisema tokea 2022 kama nitakuwa niko sawa, mchakato ulianza, hatimaye leo umetimia.
Yes, Simba kama ambavyo tunasema ni kwamba kwanza nielezee kimantiki kwamba ni vizuri pia Watanzania wakajua kwamba mpira wa Tanzania unakuwa kwa kasi kubwa, ili wote tunalitambua, na kadri vilabu vyetu vinavyoendelea kukua ndivyo mahitaji ya fedha yanavyokuwa makubwa. Wote mnajua kupitia sajili zinazofanyika sasa hivi, hela zinazozungumziwa kwenye usajili ni hela kubwa kweli kweli. Manake ni nini? Ni kwamba vilabu vinakuwa vina mzigo mkubwa wa kufanya usajili, vya kujiendesha na kuweka miundombinu inayoendana na wakati. Wengi wa mashabiki na wanachama wetu wamekuwa wakidai vitu kama viwanja, maboresho ya timu, timu bora, benchi la ufundi bora. Huwezi ukafanya haya bila kuwa na fedha za kutosha. Na nimetoa mfano mmoja kwamba klabu kama Al Ahly ya Misri kwenye transfer market thamani yao ni hela za Kitanzania bilioni 92. Kwa hiyo unapozungumzia mchezaji, maanake ujipime kwamba je, yule mwenye bilioni 92 na wewe kwa kiwango chako ulicho nacho mnaweza mkashindania mchezaji? Jibu ni hapana. Kwa maanake ni nini? Kwamba ni lazima sasa muanze kutengeneza vyanzo mbalimbali vya mapato. Kwa hiyo klabu ya Simba iliweka mkakati huo kuhakikisha kwamba tunakuza vyanzo vyetu vya mapato. Mtakumbuka tulianza na mabenki, sasa hivi tumeingia kwenye mitandao ya simu, na Vodacom imekuwa ni mwanzo tu, lakini mtatusikia tukifanya kazi na Tigo, tukifanya kazi na Airtel na mitandao mingine yote. Lakini upande wa pili mkiangalia vizuri mtaona kuna thamani kubwa inarudi pale. Tunatumia mabando wote, lakini chukulia mtu ambaye ananunua bando la Simba, maanake atanunua bando, atapata muda wa kuongea, atapata data, atapata SMS, lakini pia atapata habari za Simba bure bila kulipia. Hizi ndo tunaita Simba Mastori. Kwa haya yote ni mwendelezo wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba tunaboresha mapato ya klabu yetu. Nikirudi kwenye muktadha wa timu ya vijana, tunarudi tena kwenye je, tutaendeleaje kama nchi Tanzania? Narudia tena, Tanzania itapiga hatua kubwa ikiwa tu tutaweza kuwekeza kwenye soka letu la vijana. Na soka la vijana ni gharama kubwa kuliendesha. Kwa mfano, inategemea na mfumo wako. Ikiwa unaweka hostel, unaweka timu ya under 17 na under 20, kwa mfano ukianza na timu hizi, na kuhakikishia kwamba gharama yako kwa mwezi haitapungua milioni 30 hadi 36. Hii ni timu ya vijana tu. Kwa ukifanya kwa mwaka ni zaidi ya milioni 400. Kwa unahitaji vyanzo vya mapato, na sisi na Vodacom tumekubaliana kwamba sasa tutapata milioni zisizopungua 300 kwa kipindi cha miaka 3 ambazo zenyewe zitaenda kwenye soka la vijana, na mapato ya mengine ambayo tunaamini yatakuwa ni mazuri tu, nayo kwa kiasi kikubwa tutapeleka kutumbukiza kwenye maendeleo la soka letu la vijana. Na mwaka jana tulianza tukamshusha kwenye soka la vijana Mwalimu Matola, tukamshusha Patrick Rweyemamu, tukamtafuta Mwalimu Shavi, wote mnamfahamu, kocha mzuri sana wa program za vijana. Wale ndio wameleta maboresho makubwa sana kwenye klabu ya Simba kwenye youth soccer. Timu yetu ya under 20 ilitoka ikiwa iko nusu finali, na timu yetu ya under 17 kama mnafuatilia ni kati ya timu bora sana za msimu huu unaoendelea hadi sasa. Kwa tunaweza tukaona ni kwa nini unapowekeza kwenye soka la vijana unaweza kupata matokeo ya haraka sana. Yes.
Mheshimiwa, tumeona
C.E.O kuingia ubia na Vodacom, tuseme ni maandalizi tu kwa ajili ya msimu ujao klabu ya Simba, lakini nyinyi kama viongozi pengine mnaweza kuzungumza maandalizi ni yapi na mmejipangaje zaidi msimu ujao kwa ajili ya kuyaleta yale ambayo yanawaniwa sana na mashabiki?
Tulishaeleza wazi kwamba msimu huu tutaanza kujiandaa kwa kufanya pre-season. Pre-season ya Simba itakuwa nchini Misri na tunatazamia timu kuondoka Jumatatu inayofuata. Najua mtaniuliza kocha ndani ya siku hizi siku chache kabla Jumatatu mambo yatakuwa mazuri sana.
Mambo yatakuwa tayari wazi wazi.
Yes.
Ni kocha kutokea kaskazini kama ambavyo watu wengi wanaona.
Nishawapa hint, mkae mkao kula.
Okay.
Yes. Wapi anakuwa amekuja kwa pia anatakiwa kujenga kitu kinaita teamwork, unaona eh? Kwa ni team building. Team building ni kuzoeana, unaona eh? Ndio maana watu wanasema mpira unatengeneza chemistry. Kwa Unaangalia wapi na wale zamani, they meet together, wana train, then you get a good team.
C.E.O, narudi nyuma kidogo, japokuwa sio nyuma sana. Ulizungumzia swala la coach report ambazo umezitumia katika kuhakikisha kwamba mnakamilisha usajili msimu huu. Umeniambia kwanza Jumatatu tunamjua kocha mpya wa Simba.
Technical report.
Yes, technical report.
No. Sasa najua mnachotaka kwenda kuandika.
Pengine labda kocha mpya anayekuja, yes, kocha mpya anayekuja wa Simba, kuna mchango wote ambaye amechangia katika usajili mliofanya ama ni nyinyi tu kama viongozi na scouting?
Nimesema muda sio mrefu. Bado unaendelea kung'ang'ania kwamba yani ili ufanye usajili narudia tena.
Kuna
Haitwi coach report. Inaitwa technical
report.
Technical ya wachezaji wote unakuwa nayo, na hadi inakuelezea kitu tunaita strength and weaknesses. Kila mwanadamu, hata wewe, una strength na weaknesses, na mara nyingine weaknesses zinamsaidia mwalimu ajue akutrain vipi.
Ana udhaifu.
Kwa unaweza ukasema labda watu wenye weakness labda hizi zinarekebishika, hizi nadhani tutafute. Kwa ile ripoti inakupa mwanga na mara nyingi inakuwa na recommendations au ushauri wa kitu gani kufanyika. Hii ndio kitu cha msingi sana cha kukizungumzia. Yeah.
La mwisho kuelekea Simba Day.
Yes. Simba Day ni tarehe 3. Hii tarehe tushaiweka wazi na timu yetu by then itakuwa imerudi Tanzania, itakuwa imerudi timamu kabisa, na Watanzania watakuwa na fursa ya kuiona timu ikiwa iko vizuri sana. Lakini tunategemea kama mliokuwepo mwaka jana, tuwe na tamasha zuri sana na ambalo litaashiria kuanza kwa msimu mpya. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana mashabiki wa Simba kwamba wameendelea kuisupport timu yao, lakini pia kuwashukuruni nyinyi kwa kuendelea kuhakikisha kwamba habari zetu zinaendelea kutoka na Watanzania wengi wanaendelea kuzijua. Na hata leo hii mmekuja kukava habari kama hizi ambazo ni muhimu sana. Bila kuangalia direct, kuna very direct link kati ya tulichokifanya hapa na maendeleo ya soka. Kwa sababu unapokuwa na fedha maana yake unaweza kuwekeza. Unapokuwa na fedha unaweza kupata wachezaji wazuri, na ukiwa nao lazima uwalipe, ili klabu iweze kuendelea mbele. Nashukuruni sana. Thank you guys. Yeah. Wapi anakuwa amekuja kwa pia natakiwa kujenga kitu kinaita teamwork, unaona eh? Kwa ni team building. Team building ni kuzoeana, unaona eh? Ndio maana watu wanasema mpira unatengeneza chemistry. Kwa unaangalia wapi na wale zamani, they meet together, wana train, then you get a good team.
C.E.O, narudi nyuma kidogo, japokuwa sio nyuma sana. Ulizungumzia swala la coach report ambazo umezitumia katika kuhakikisha kwamba mnakamilisha usajili msimu huu. Umeniambia kwanza Jumatatu tunamjua kocha mpya wa Simba.
Technical report.
Yes, technical report.
No. Sasa najua mnachotaka kwenda kuandika.
Pengine labda kocha mpya anayekuja, yes, kocha mpya anayekuja wa Simba, kuna mchango wote ambaye amechangia katika usajili mliofanya ama ni nyinyi tu kama viongozi na scouting?
Nimesema muda sio mrefu. Bado unaendelea kung'ang'ania kwamba yani ili ufanye usajili narudia tena.
Kuna
Haitwi coach report. Inaitwa technical
report.
Technical ya wachezaji wote unakuwa nayo, na hadi inakuelezea kitu tunaita strength and weaknesses. Kila mwanadamu, hata wewe, una strength na weaknesses, na mara nyingine weaknesses zinamsaidia mwalimu ajue akutrain vipi.
Ana udhaifu.
Kwa unaweza ukasema labda watu wenye weakness labda hizi zinarekebishika, hizi nadhani tutafute. Kwa ile ripoti inakupa mwanga na mara nyingi inakuwa na recommendations au ushauri wa kitu gani kufanyika. Hii ndio kitu cha msingi sana cha kukizungumzia. Yeah.
La mwisho kuelekea Simba Day.
Yes. Simba Day ni tarehe 3. Hii tarehe tushaiweka wazi na timu yetu by then itakuwa imerudi Tanzania, itakuwa imerudi timamu kabisa, na Watanzania watakuwa na fursa ya kuiona timu ikiwa iko vizuri sana. Lakini tunategemea kama mliokuwepo mwaka jana, tuwe na tamasha zuri sana na ambalo litaashiria kuanza kwa msimu mpya. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana mashabiki wa Simba kwamba wameendelea kuisupport timu yao, lakini pia kuwashukuruni nyinyi Kwa kuendelea kuhakikisha kwamba habari zetu zinaendelea kutoka na Watanzania wengi wanaendelea kuzijua. Na hata leo hii mmekuja kukava habari kama hizi ambazo ni muhimu sana. Bila kuangalia direct, kuna very direct link kati tulichokifanya hapa na maendeleo ya soka. Kwa sababu unapokuwa na fedha maana yake unaweza kuwekeza. Unapokuwa na fedha unaweza kupata wachezaji wazuri, na ukiwa nao lazima uwalipe, ili klabu iweze kuendelea mbele. Nashukuruni sana. Thank you guys. Yeah.